Habari za saizi mabibi na mabwana, mimi naitwa Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz, mwanamuziki, mwana burudani. Na siku ya leo na faraja na furaha kubwa sana kukutana na nyinyi ndugu zangu ambao naamini kabisa hakuna burudani pasipo nyinyi, hakuna Diamond Platnumz pasipo nyinyi, hakuna habari wala hakuna burudani faraja pasipo nyinyi. Najua wengi watakuwa wanashangaa, wanajiuliza sasa mwanamuziki na mambo ya michezo labda anaendaje ya kushoto na kulia. Lakini michezo burudani, pira burudani na vitu vingine vinavyohusisha entertainment hususan michezo ni burudani. Au kuzungumzia burudani kama ulivyosema brother hapa nyumbani kwake. Na katika mchezo na kitu chochote kinahitaji hamasa. Sisi hamasa ndio nyumbani kwetu hapa, kuhamasisha tu tuburudike katika njia iliyokuwa sahihi. Hapa ndio nyumbani kwake, na sisi tunapenda hiyo kwa sababu tunaamini kama vijana ambao tunapenda kuwa katika njia chanya, njia pekee kama hata serikali yetu ambayo inahimiza katika kutunza amani. Amani inaletwa na burudani, faraja, watu kufurahi, na sisi jukumu letu ni kufurahisha watu. Na kwetu sisi kama Parimatch tunasema kwamba kubeti si anasa. Na pia niwakumbushe vijana wenzangu, kubeti si ajira. Sababisha usiende kufanya kazi ukategemea kama subiri tu beti. Hapana. Kubeti, kubashiri ni sehemu yetu sisi ya burudani ya kushabikia, kama vile mtu anapokuja ananunua CD, mtu anakuja akanunua t-shirt za Wasafi, mtu anaamini kabisa bana katika show hii Simba atafunika, Bafani atafunika. Unajua hivyo. Ina maana tunatumia njia ya kubeti ama kubashiri kama sehemu ya kuongeza chachu ya kushabikia vitu vyetu tunavyovipenda. Kama watu kununua jezi, watu kwenda uwanjani, watu kufanya vitu vya kununua CD, kustream. Tunaingia Boomplay pale, ukifika unakuta namba 1, namba 2, namba 3 nyimbo zote za Diamond. Ni watu wanafanya wanaburudika na burudani yao wanaoitaka. Lakini kwa sisi tunahimiza katika njia iliyokuwa salama, kwa sababu kusipokuwa na njia iliyokuwa salama basi haitoleta maana. Na naamini kabisa sio tu mimi na wenzangu ambao nimepatana nao hapa leo, toka miongoni mwa watu ambao tunahimiza vijana. Unajua wakati mwingine watu, kama siku hizi watu wanafanya kazi sana. Tanzania imekuwa ni nchi ambayo sasa hivi watu wanafanya kazi sana, na ndio maana ukipita mabarabarani unaona vitu maendeleo yanakuja kwa kasi makubwa sana. Kwa baada ya kufanya kazi kuna mtu anataka kuburudika kidogo, na hizi ndio burudani zenyewe. Na uzuri wa kubashiri kwetu sisi katika Parimatch ni kwamba kunaweza kwa bei rahisi sana, kwa 300, kwa sababu mtu ukimwekea betting tena hela nyingi, sasa unamfanya tena akatafuta njia mbadala za kupata hiyo hela. Kwa shilingi 300 tu unaweza kubashiri timu yako ipi, au katika msimu mzima wewe unaamini kama upande gani unaweza kufanikiwa kwa nini, ili ukija kuishinda basi ufurahi kabisa katika sehemu zilizokuwa mbili, unafurahi ya moyo lakini unafurahi na mfuko pia. Tutaelekeza njia sahihi unaweza vipi kubashiri, urahisi gani vituo kama online, tutaelekeza kila kitu na watu waendelee kufuatilia katika mitandao yetu pia, na mimi katika Instagram yangu na mitandao yangu pia nita announce namna rahisi ambayo unajua unaweza vipi kufuata process zote. Pia nitakupa kaujanja fulani hivi ambacho kinaweza kukusaidia, nitatoa favor. Yeye kiasi hizo nilikuwa napiga tu habiba. Miangu ni hayo, na kikweli na faraja sana. Na hapa katikati kidogo nimekuwa na urafiki na wacheza mpira tofauti tofauti. Jana usiku kwa mkia jana nilipiga Didier Drogba. Nilikuwa nazungumza naye management yangu. Akasema sasa tuweke nia katika kuona tunawezaje kunyanyua wacheza mpira, watu wenye talent za kucheza mpira na kuwatafutia masoko ya nje pia, kwa sababu tunaamini tunaliweza. Kuliweza tu sisi tunaliweza. Haimaanishi kama wengine hawawezi, ila tunaamini kama tunaweza pia tukasaidia, sio tu kwenye muziki, lakini katika masuala pia ya mpira tunaweza, kwa sababu tuna connection kubwa. Kama alivyokuja Eto'o alipofika hapa nilibahatika kumkaribisha nyumbani, tulikuwa naye nyumbani pale. Tukazungumza vitu vingi, na moja ya vitu tulivyozungumza ni namna gani tunaweza kuokoa talanta za wacheza mpira. So Wakati tuko katika plani hizo, sikwambia mtu bwana Ufaransa pale, yani kule Europe kulivyo ndo kama nyumbani kwake kwa hizi safari. Kwa management ikanishauri ninunue nyumba Ufaransa pia ambayo itatusaidia tufungue ofisi ya nyumba kule, itatusaidia kiurahisi sisi kuweza kuwasaidia vijana. So nilikuwa naongea pia na Drogba, akawa ananishauri mitaa gani mizuri, kwa sababu yeye anapajua vizuri kule. Mitaa gani mizuri ya kutafuta nyumba pale na namna gani tunaweza tukashirikiana labda katika kitu kama hicho. So kitu cha michezo kama hicho kwangu mimi haikuwa kigeni sana. Mara nyingi nakuwa nipo na kakaangu Ricardo Momo ambaye mpira umwambii kitu, yani kaanza mpira kitambo. Mpaka sasa hivi amekuwa mtangazaji pale Block89, akifika na kila mtu anamsikiza akianza kuchambua michezo. So ni vitu ambavyo navijua, lakini mwanzoni sikuwa nataka kujifanya niko front, kuonekana kila sehemu upo. Kwa hiyo hii ni fursa imetokea, na kama siku zote mimi ninavyosemaga, sipendagi kujiingiza katika kitu ambacho naamini kabisa kina uhakika na ukweli, kwa sababu mwisho siku itaniharibia. Kitu ambacho kina uhakika na ukweli na kikuja tu ghafla, labda jana kimeplaniwa takriban labda mwaka na nusu, labda tunaenda tunaangalia, okay, je, mtu akibeti kweli atashinda vipi, atapataje kiurahisi hivi na hivi, tusiweke ugumu sana kama zile zingine, mtu anakuwa na beti kila siku ushindi. Kwa nikaangalia flexibility ipi wanaiweka ili wananchi wangu, mtu sio unamtangazia kila siku yeye ashinde, atakutukana kwenye page ujue. Tukaangalia flexibility ipi inakuwepo, kwa bei ipi na kwa rahisi, tunaweka mikakati gani ambayo vijana wa Kitanzania wanaona hii ni burudani, ili unamfanya kijana asiende tena nyumbani akachukua kipochi cha bi mkubwa akaita pelimachi. Kweli. Kwa hiyo wamezingatia kuweka misingi iliyokuwa mizuri ambayo tuna uhakika kabisa kila kijana akiingia akiwa anaweza kulenga kama ninavyolenga, maana mimi kwenye nyimbo nalenga, nikilenga hivyo. Kama kwenye huku michezo pia naye mtu au analenga kama ukilenga vibaya tena tusilaumiane, lakini yani shavu lipo. Mimi naitwa Diamond Platnumz, asanteni sana. Kitazidi kuzungumza zaidi kwenye maswali yenu.
Nipende kumshukuru sana Diamond Platnumz. Bila kupoteza muda, ningependa kuzungumza swala moja. Kama alivyozungumzia Diamond, lengo ni kutoa taarifa kwa umma kwamba burudani ndo kitu namba moja inatakiwa tukisisitize, na watu wanaweza wakafanya burudani pale tu baada ya kufanya shughuli zao, kwamba tunataka kutengeneza taifa ambalo lina wachapakazi, lakini wachapakazi hao ili kuweza kujiriwadi, inamaanisha wanahitaji burudani. Kila mtu ana namna yake ya kuburudika, na sisi tuko hapo kuburudisha watu. Nimshukuru sana Diamond. Nipende kukaribisha kipindi cha maswali na majibu kwa mtu yoyote ambaye yuko hapa mbele, na maswali hayo naomba yatoke kwenu nyinyi, sababu sisi tumejipanga kuwajibu chochote kile ambacho mngeweza kukiuliza
Ambacho kinahusiana na Parimatch.
ambacho kinahusiana na Parimatch. Tafadhali. Yes. Karibuni. Ndio brother pale. Bwana, kwa majina naitwa ndugu Tumaini Maligana. Mimi ni mkurugenzi wa operation Parimatch Tanzania. Nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisha wageni wote waalikwa katika hafla yetu fupi. Nipende kutambua uwepo wa media mbalimbali, na pia nipende kutambua uwepo wa kampuni mbalimbali zilizowakilishwa na watu kadhaa. Bila kupoteza muda nianze na utambulisho meza kuu. Nikianza kabisa na mgeni wetu mkubwa nayemuona hapa, ndugu Diamond Platnumz, atakuja kuongea na nyinyi hapo baadaye pamoja na timu nzima ya Wasafi, bila kumsahau Salam na Babu Tale, wote mnawatambua. Lakini pia nina uwepo wa wageni kutoka Parimatch Africa. Wageni hao ni ndugu Dimitri ambaye mnamuona upande wa kwanza kabisa hapa. Kuna ndugu Jerome ambaye ni Chief Operation Officer wa Parimatch Africa, na kuna Lasha ambaye ni CEO wa Parimatch Africa. Bila kusahau Dimitri ni Chief Marketing Officer wa Parimatch Africa. Nilijitambulisha kama mimi nimetokea Parimatch Tanzania. Mnaweza mkawa na maswali, kuna uhusiano gani kati ya Parimatch Tanzania na Parimatch Africa? Kwa kifupi ni kwamba Parimatch Africa ni kampuni mama ambayo imetazamia kujiweka.